Haya, naendelea inshallah. Kwa hivyo hapa maneno haya yamekusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwelekezea, anamfahamisha yale yanayotakiwa Mtume Muhammad kuyafuata. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa, aqim, simamisha au elekeza upande gani? Wajhaka, uso wako, lidini, kwenye dini nilokushushia, wahi wangu nilokupa ndo dini yenyewe, maelekezo yangu, fanya hichi usifanye hichi, ndo dini yenyewe. Tena dini yenyewe hanifan. Hanifa maana nini? Isiyomili na kuelemea upande wote wa upotofu, iko mbali na upotofu, haijafuata upande wa Uyahudi wala Unasara wala nini, abadan, imefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hidayah min Allah. Ha? Hanifa ndio kwa maana kule wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawajaamrisha ila wamwabudu Mwenyezi Mungu wakimtakasia dini yake, mukhlisina lahu kwa ikhlas ad-din. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa, wingi wa hanif hunafa, hunafa, wasimili wasielemee upande huu wala upande huu, upande wa ushirikina, upande wa Yahudi, upande wa Nasara. Wawe hunafa baidina an kullu hadha, isipokuwa wafate njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dini llahi alhanif, dini iliyotakasika, maamrisho kutoka kwa Allah, haichukui chochote katika dini zote za upumbavu. Imefahamika eh? Hii ndio maana yake hanifa. Hanifa iliyokuwa safi iliyo sawa eh? Hanifa hapa anasema basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini. Hajaeleza hanifa yake nini. La mailun yamilu an, maana nini? Asielemee upande wote, awe katika. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu amemsifu Ibrahim kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Yani inakupa maana alikuwa hanifan musliman, hajaelekea katika yote dini zilizoundwa na binadamu wala dini ambazo sasa hivi basi sasa fuateni mtume mwingine Musa, basi wakifuatwa Isa wafuate Isa. Isa akasema la, lazima nichukue ya Musa pamoja na yangu pamoja, kwa sababu yote ni asli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna agano la kale na agano jipya, au sio? The Old Testament na the New Testament, ambayo Isa amesema ni bora dunia itoweke ilipuke hapa kuliko kutoa neno moja katika Taurati, kwa sababu yale yalikusudiwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya umma wa Nabii Isa alayhi salam. Lakini baadaye jinsi ilivyoharibiwa vitabu vya Mwenyezi Mungu vimetungwa na watu wasiokuwa hajaja kwa wahi kama Qurani yetu. Kila kitu kimedawiniwa kwa direct toka aya ilivyo, lakini hizi Biblia according to Peter, according to Tom, according to nani, according to Paul, hao ndio walioandika vitabu. Hakuna maneno ya Mwenyezi Mungu ila kidogo, baadhi ya sentensi, mimi sizidi aya, baadhi ya sentensi katika kitabu. Hata wakakitunga Bible wanaitwa Red Letter Bible. Red Letter Bible, Biblia yenye maandishi mekundu ndani yake, kila lile neno alilosema Nabii Isa wameliandika kwa hati nyekundu. Ameandika kwa hati nyekundu kwamba hii safi kutoka kwa Isa mwenyewe. Haya ameandika hao wengine wale walikuwa wanamfuata Isa, lakini mfuata wenyewe hata wenyewe hawajamuona Isa alayhi salam, wakatunga wakafanya notaka. Kwa hivyo unakuja baadaye unaona huu uongo, huu haujatoka kwa Mungu, wanatoa wakizidisha, wakitoa, wakifanya utaka. Ikawa kuna a lot of interpolation, kuharibiwa maneno yote. Baadaye kila kikaa, baada muda wanakaa wakubwa wakubwa wa makanisa yao, wakipiga mikutano rasmi, wakichunguza namna zile sentensi zinavyokwenda. Ya mimi siiti aya samani itakuwa aya ya Qur'ani tu sentensi zao ziko ndani, wanasema kuanzia namba 1 mpaka 7 ziotolewe kwa sababu hazina asili ya Mungu, hizi zimepachikwa. Kwa hivyo utakuta Biblia unaanza aya 8, astaghfirullah, sentensi ya 8 1 mpaka 7 iko wapi? La, imeonekana na bodi ya makasisi na ni mapadri wakubwa kubwa waliokaa wa madhehebu mbalimbali, of different denomination, ministers of different denominations, wanakaa kama 50 katika wao, wanakaa wana discuss, wanapitia pitia, wanatoa wanachotaka, wanazidisha wanachotaka. Ndio Biblia. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu kisafi kabisa, kitabu cha Mwenyezi Mungu kisafi kabisa. Faaqim wajhaka lid-din hanifa, elekeza uso wako sawa sawa kwenye dini hii isiyomili upande wote kwenye dini zisizokuwa za Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allah alislam. Bas alhanifiyati samha ni ule msimamo wa wale waliokuwa wasiokuwa wakiabudu masanamu, bali walikuwa wakitafuta haki, lakini wahi haujashuka kwa Muhammad bado. Kwa hiyo kabla alislam, kabla ya kushuka kwa wahi, kuna watu walikuwa wanajua kwamba hii kufru, uongo tu, kuabudu masanamu uongo tu, na walikuwa wachache. Hawa walikuwa wamesimama katika hanifia, hii ndio tunasema hanifa, katika msimamo wa dini ya Mwenyezi Mungu, lakini hawajui kuabudu. Mtume sasa alikuwa anataka kumwabudu Mwenyezi Mungu, hajui namna ya kumwabudu, ikawa anakwenda pangoni, anakaa siku 30 40, anatafuta ile haki mpaka siku alishukiwa na Jibril, tukaanza kushuka wahi wa mwanzo, iqra, au sivyo? Kwa hivyo hawa, unapokuja neno hanifa, nataka mjue kwamba nini dini iliyokuwa safi isiyokubali yoyote katika dini za uongo, sawa eh? Au iliyokwisha validity yake imeshapita, expiry date, tarehe yake ya kuexpire ishapita. Kwa hivyo ingojeni wahi mpya unapokuja. Na wakaambiwa Nasara kwamba akifika wakati mtume mwingine akishushwa wahi, nyote mumwamini, muache haya, wakati wake umekwisha. Akina Buhira alipokuwa Basra akisubiri, na alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye kijana bado na mawingu yanamfuata, na akasema la, huyu ndio anasubiriwa bwana. Wewe babake ambaye mimi babake, la wewe sio babake, huyu kazaliwa hana baba. Vitabu vyetu vinasema hivyo. Ami yake, basi mrejeshe, Mayahudi watamwona watamuua, mrejeshe. Kafika mpaka Basra, wakamrejesha tena Maka. Wanamjua alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum, wanamjua Mtume sasa kama wanavyojua watoto wao. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayo. Kwa hivyo subhana, hii dini hanifia samha ni ule msimamo wa watu wasiokuwa wakiabudu masanamu. Kwa hivyo hanifa kutakasa dini ya Uislamu bila kuchukua chochote katika dini zote nyingine ukapachika tena, ndio maana yake faaqim wajhaka lidini, uwe katika hanifa, ufuate exactly kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Wallahu aalam. Hii ndio fitrat Allah. Fitra maana yake nini? Maumbile. Fitrat Allah, maumbile ya Allah alivyoumba. Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu ajue haki ilivyo, au sivyo? Fitrat Allahi allati, maumbile ambayo fatara nnasa alaiha, amewaumbia ili watu wafuate vile kwa mujibu wanavyokuwa. Kaumbwa binadamu akili zake timamu, anajua hii haki batil. Ndio tunaposoma pale tunasema nini? Wa nafsi wa masawaha faalhamaha, akaifahamisha fujuraha, uovu wake wa nafsi, wa taqwaha, na ucha Mungu wake, sio kafahamisha. Kwa hivyo unajua kwamba hii haki batil kutokana na fitra, maumbile yako ulivyoumbwa, au sio? Wahadainahu najidain, tukaongoza njia mbili, hii ya haki batil, au sivyo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katuumba sisi tayari tushasafishwa. Unachokisikia tunajua hii kweli, hii uongo, hichi kibaya sitaki mtu anione nikifanya. La, kumbe unafanya na hutaki mtu akuone. Maana nini? Maana unajua kibaya, sio? Na kitu kilichokuwa kizuri unafanya mbele ya hadhara watu, au sio? Kwa sababu ndio fitrat Allah, ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyotuumbia sisi binadamu, alati fatara an-nas alaiha, ambayo Mwenyezi Mungu maumbile haya aliloombia watu akawapambia, ikawa akili zote salimu, kilichokuwa haki kinajua na kilichokuwa batili kinajua, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu la tabdila li khalqillah, Mwenyezi Mungu habadilishi katika maumbile aliyoumba. Kaweka dini moja tokea kuzaliwa kwa Adam mpaka siku ya Kiyama, inna dina inda Allah alislam. Sasa bora hii dini ya Islam ishakuwa kukuri, mshapitiwa na wakati, utabadilisha nyingine. La wallah, si kwa Mwenyezi Mungu. Kamuumba binadamu tokea alivyomuumba na kila siku anakuwa vile vile, habadiliki. Akasema kwamba alikuwa kima, alikuwa nani, alikuwa gorila, alikuwa nani, alafu akageuka binadamu. La, abadan.
La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko, kwa sababu toka mwanzo alipoumba akiwa yeye ni Mwenyezi Mungu muumbaji sawa sawa, mwenye uwezo, mwenye ujuzi, mwenye ilmu, mwenye hikma, atoka alipoanza kuumba akafanya sawa sawa, hakuna kupachika kitu. Unajua binadamu kidogo imepungua, tumemwacha macho mawili tu mbele, mbona nyuma tujamwekea bocha, tumpachike japo moja nyuma. Mwenyezi Mungu akosei. Binadamu huyo ndio sifa zote za kiumbe chochote kile, anapofanya kitu mara mwanzo, mara ya pili lazima anaboresha, au sivyo? Mara tatu zaidi, mara nne zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu mara mwanzo ilikuwa bora, ndio hakuna bora kwa hivyo, na mpaka mara ya mwisho hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu la tabdila li khalqillah, hakuna kubadilisha dini yake ile ile, maumbile ya binadamu vile vile, akili zake vile vile, toka siku ya Adam mpaka siku ya Kiyama. Mfahamika inshallah. La tabdila li khalqillah, dhalika ad-dinu al-qayyim. Basi hiyo ndio dini al-qayyim iliyonyoka sasa. Al-qayyim, mustaqima, istiqama, yote maana moja, qaf ye mim, qayyim, yaqumu, simama katika njia hii, pita njia hii. Alhamdulillah alladhi anzala alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja bali qayyiman. Sio ameshusha kitabu hajakifanya muwaja, yani kinachokwenda zigzag. Iwaja maana nini? Kwenda zigzag, songo mbingo, inapinda pinda, mara mikombe hivi, mara kasema hivi, mbona haya maneno yanagongana hivi, tambo huku na hii ni qayyiman, straight, hidayah tupu ndani yake. Liyundhira ba'san shadida, ili kuwapa watu indhari, kuna kiama kunakuja na adhabu. Kwa hivyo hapa anasema dhalika dinu alqayyim, ile dini iliyonyoka, mafunzo yake yanakubaliana na akili ya binadamu ilivyo, kwa sababu yeye ndio alioshusha kitu Qurani, yeye ndio alioshusha dini hii na kuamrisha watu wafanye, na akili zao zinafahamu hivyo hivyo, haki haki, na akili inakubali sawa. Kwa hivyo hii ndio maana yake inakuja nini, tunasema hapa nini, dhalika dinu qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun, wengi wa watu hawajui, hawajui kwa sababu hawataki kujua. Wengi wao wakipoteza na mashetani wanapotea, ikiambatana na pumbao zao. Matamanio ni moja katika sababu kubwa sana kuwapoteza watu jamani, kwa sababu Abu Jahil alikuwa anajua kama huyu mtume wa kweli, asimjue, anamjua. Na kabla hajakuwa utume alikuwa akimsifu akimwita ata sadiq al-amin, au sio? Ala pap kaja sasa nimekuwa utume. Ehe, tena tume katika nyumba ya Bani Hashim, kwa na sisi mbona hatupewi? Haita kwa onevu. Pumbao zishaanza kwamba kwa nini yeye awe bora kuliko sisi? Kwa nini awe bora kuliko sisi? Asema miaka yote tunakwenda resi tuko sawa sawa sambamba. Wao wanalisha watu chakula, watu mahujaji, sisi tunawapa maji. Wao wanawakaribisha katika majumba, sisi tunafanya kadha kadha. Tunakwenda sambamba katika mbio mpaka tunapofika kwenye mguso hapo mbele, atutangulie kwa hatua za mbio, akasema kwetu sisi katoka mtume, hatukubali hilo, hatukubali eh? Akitukimbia sasa atutangulie, hatukubali, sambamba, hatutaki utume wake, kwani tusipewe sisi? Ala, ukweli wanaojua, lakini pumbao hapo zinafanya kazi, matamanio yao yanafanya nini? Sisi kwa nini tutakuwa dhalilifu mbele yake? Kwa nini watu unaona? Sisi tunataka tu hivi sisi. Halafu ukisema la ilaha illallah, hawa watumwa watakuwa sasa na wewe ndio wale shirika sadaka, lakini utakuwa mtazame, usije ukampiga bure, usijefanya nini, usimdhulumu, au sio? Binadamu kama yeye mtumwa kweli, lakini una jukumu la kumlisha na kumvisha. Na akasema Mtume, mvae kama wavae kama mnavyovaa nyinyi, wale kama mnachokula nyinyi, shuruti zake, au sio? Na atakayetoa mtumwa huru, basi sababu zake pepo. Haya yote kwa ajili ya nini? Mwenye nafsi yenye kumwamini Mwenyezi Mungu akajua kwamba neema kubwa ametupa Mwenyezi Mungu na sisi tutekeleze chochote la kumridhisha Mola wake, ataona yote ni kweli hayo. Hebu niambie, binadamu mwenzio kakosa nini hata umadhibishe? Umadhibishe na mateso mpaka watu wanakufa wengine kwa mateso na wapigwa viboko na nini. Binadamu kama wewe. Kwa hivyo subhanallah, Mwenyezi Mungu Amemfahamisha binadamu, amempa akili ya kuweza kufahamu haki mambo ilivyo, maumbile yake na kwa hivyo, kama si hivyo tena inakuwa nafuata pumbao zao. Kadhalika dinu qayyim, na kila lililofahamishwa katika dini hii basi ni yanakwenda sambamba na nafsi ilivyoumbwa. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, wengi wao hawaamini. Halafu akaambiwa tena katika aya 31 tunasimama hapa, akaambiwa munibina ilaihi, muwe wenye kurudi kwa Mola na kutubia kwake, simamisha dini na muwe mnatubu na kufuata na maamrisho na kuelemea kwake kwa kutaka msaada, kutaka kila kitu. Wattaquhu, na mumche Mwenyezi Mungu, wa aqimu salata, na msimamishe sala, wala takunu minal mushrikina, wala msiwe miongoni mwa washirikina. Aya hii taipitia tena kesho inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad.